Mheshimiwa Mwenyekiti, nami nashukuru sana kwa kupata fursa hii ya kuweza kuchangia kwenye wizara yetu ya Ofisi ya Rais TAMISEMI. Na mimi mchango wangu nitauelekeza kwenye maeneo makubwa mawili. La kwanza kwenye mapitio ya bajeti, kwa sababu ni utaratibu kabla ya kuchangia bajeti mpya kuangalia bajeti ya mwaka uliopita. Mheshimiwa Mwenyekiti, kwenye jiji letu la Arusha tuna changamoto kubwa sana ya ubadhirifu na usimamizi mbovu wa fedha za halmashauri. Na Mheshimiwa Mwenyekiti, hapa nitapenda nitoe mifano michache kabla sijaenda kwenye uhalisia. La kwanza, tunajenga jengo la utawala la ghorofa zaidi ya 6, lakini bado wametafuta fundi mjenzi bila kutangaza tenda, taratibu za manunuzi hazijafuatwa, wamemtafuta tu rafiki yao, wamemweka pale, wamesaini mkataba, wakampa kazi kwa kiasi cha shilingi milioni 199,750,000. Lakini bado pia wamenunua vifaa vya milioni 132 ambavyo havijathibitika kufika eneo la site. Ukiangalia pia bado wameenda kuongeza nondo ziada ya tani 6.48 yenye thamani ya shilingi milioni 17 ambazo zinatokana na uzembe wa wataalamu wetu. Wameweza pia kuongeza malipo ya milioni 21 kwa fundi kutokana na uzembe pia wa wataalamu wetu. Wameweza pia kuanza ujenzi huo bila kuwa na mtaalamu mshauri katika ujenzi huo ambao unauzungumzia jengo la utawala. Lakini bado pia kumekuwa na malipo feki, kumekuwa na risiti feki za EFD za kiasi cha shilingi milioni 699,945,471. Hela zimetoka, wamefoji risiti, wamepeleka halmashauri na tumekosa kupata huduma. Lakini bado pia wameenda kutengeneza quotation za kugushi za shilingi milioni 580,545,000 na shilingi 900 kwa kutumia kampuni ya Pedma Limited ambayo ni milioni 543 na kampuni ya Arusha Hotel Limited kiasi cha milioni 36. Lakini bado pia wamefanya malipo ya milioni 36,580,000 kwa wazabuni ambao hawakutoa huduma yoyote katika jiji la Arusha. Na mbunge akizungumza anasema huyu mbunge anagombana na watu. Kwenye mambo kama haya lazima tugombane mpaka mambo yaweze kueleweka. Lakini pia kumekuwa na manunuzi ya shilingi milioni 12,822,400 kupitia dokezo ambayo wanasema liliandikwa na mtu anaitwa Optat Ismail, lakini baada ya kuitwa amekaa na dokezo hilo. Kwa hiyo hizo dokezo inaonekana ni feki, lakini mchakato uliendelea. Lakini bado pia kumekuwa na matumizi ya fedha za masurufu ya kiasi cha shilingi milioni 62 ambayo yana viashiria pia vya ubadhirifu, na kumekuwa na matumizi pia milioni nyingine 132 ambazo gharama zake hazina sapoti yoyote ya matumizi. Wanachukua hela wanatumia na wala hawajali, kwa sababu wanajua ngazi ya mkoa na ngazi ya wilaya wala hawana cha kuwafanya, na pengine inawezekana ikawa ni sehemu ya changamoto hizo. Lakini Mheshimiwa Mwenyekiti, pia kumekuwa na matumizi ya fedha taslimu kwa manunuzi ya bidhaa mbalimbali kiasi cha shilingi bilioni 2 ambayo hayana uthibitisho na wala matumizi yake hayaelezeki. Sasa Mwenyekiti, haya masuala ni makubwa sana. Nadhani ni vizuri Mheshimiwa Waziri wa TAMISEMI na timu yake wakafanya utaratibu wa kwenda kuweka jicho la ziada kwenye jiji letu ili mwisho wa siku tuweze kuokoa hizi fedha za umma. Lakini kumekuwa na matumizi pia ya akaunti ya amana yaliyokosa uthibitisho ya shilingi milioni 92,692,714. Nilisema nianze na utangulizi huo kwa sababu Mheshimiwa Mwenyekiti, kwa kweli jiji letu limekuwa ni shamba la bibi. Watu wameungana, serikali kuu pamoja na serikali ya mitaa kuimaliza halmashauri yetu. Mimi nimejitoa kafara kuhangaika na masuala haya ili kulinda maslahi mapana ya wananchi wetu. Baada ya kusema hayo, Mheshimiwa Mwenyekiti, swala langu la pili, nimesoma hotuba ya Mheshimiwa Waziri wa TAMISEMI yenye peji zaidi ya 281, lakini sijaona kama wamachinga wamepewa uzito unaostahili. Ukiangalia tu kwenye peji ya 9 amezungumzia tu kwenye Roman 8 kwamba kuratibu shughuli za wajasiriamali wadogo na wafanyabiashara wadogo. Basi ukitoa hapo hakuna sehemu nyingine yoyote ambayo wamachinga wamezungumziwa. Na wamachinga ni kundi kubwa. Ukiangalia sisi tulitenga fedha mwaka jana kiasi cha bilioni 1 kwa ajili ya kuboresha maeneo yao, lakini Mheshimiwa Waziri, zile fedha asilimia kubwa zimeliwa. Wameenda kujenga eneo moja linaitwa Ulezi, tuliwaambia kule hakuna biashara, watu hawawezi kwenda, wakapeleka milioni 86, baadaye wamebomoa, hasara imepatikana. Wameenda kujenga jengo namba 68, baada ya kutumia bati geji 28 wametumia bati za geji 30. Ukienda pale mvua ikinyesha tope tupu, wananchi wanapata tabu. Hata nia na lengo ya Mheshimiwa Rais inakwenda kuwa kero kwa watu, wakati dhamira ya Mheshimiwa Rais ilikuwa ni kuwekea watu mazingira mazuri ili waweze kufanya shughuli zao vizuri zaidi. Mheshimiwa Waziri, Mheshimiwa Mwenyekiti, lakini pia kwenye upande wa machinga, sisi pale tuna machinga namba 68, tuna eneo la Machame, tuna eneo la Ulezi na eneo la Mbauda. Ukienda maeneo yote, Mheshimiwa Mwenyekiti, changamoto ni shida sana, changamoto ni kubwa sana. Hakuna mitaro ya kupokelea maji, hakuna mapaa ya uhakika. Ukiangalia wenzetu wa Dodoma hapa wamejenga jengo zuri sana ambalo linawapa fursa wafanyabiashara kwenye maeneo mazuri zaidi. Ukienda kule Arusha ni utani na masiala ya hali ya juu. Nikuombe Mheshimiwa Mwenyekiti, tumuombe na waziri wetu na timu yake wakaongeze jicho ili wale wa machinga wapate mahali pazuri pa kufanya shughuli zao, na mwisho wa siku dhamira na nia njema ya rais wetu iweze kuonekana. Lakini tuna changamoto pia ya wenzetu wa mgambo. Mgambo wanawasumbua sana wafanyabiashara, wanawanyang'anya vitu vyao. Mama wengine hata wakifunga ushungi wanavuliwa ushungi wao, wanafanyiwa vurugu kila mahali, kiasi ambacho inaongeza kero na manunguniko kwa watu wetu. Mimi niombe Mheshimiwa Mwenyekiti, mgambo hawa kwa sababu wao hawana hatia, wao wanatumwa na serikali katika ngazi ya mkoa na ngazi ya wilaya, na wanamshinikiza mkurugenzi ili kupambana na hawa watu. Naishukuru halmashauri kwa namna moja au nyingine, tukizungumza nao wakati wanapowanyanyasa wale watu wamekuwa wanawarudishia baadhi ya vitu vyao. Lakini niombe hawa mgambo wawekee utaratibu maalum, hawa machinga pia wawekee utaratibu maalum ili pasiwe na sintofahamu na vurugu kwenye jiji letu. Ukienda soko kuu wanaonewa pale wafanyabiashara wa machinga, ukienda namba 68, ukienda Kilombero, ukienda kila mahali vurugu kila mahali. Kwa hiyo niombe Mheshimiwa Mwenyekiti, Mheshimiwa Waziri pia aongeze jicho kubwa kwenye eneo hili. Lakini pia tulikuwa tuna ushauri kama kuna baadhi ya masoko ya machinga yanafungwa saa 12, yanafungwa saa 1, tutafute baadhi ya barabara jioni ambazo hazitumiki sana na watu, tuzifunge zile barabara, wale wafanyabiashara wadogo wadogo kuanzia saa 12 waruhusiwe kufanya biashara pale, wapate riziki zao, maana mgambo wanawanyang'anya vitu mpaka saa 4, saa 5 usiku. Niambie, ukimnyang'anya vitu muda huo unavipeleka wapi? Na mtu anatafuta riziki kwenye maeneo yake. Mheshimiwa Mwenyekiti, pia kuna watu wanahusika na masuala ya parking. Wako wanafanya biashara ya parking na kila mwananchi analipia parking kila siku, lakini wanashindwa kulipwa mishahara yao mwezi mmoja, miezi miwili. Ukiangalia leo toka Februari na Machi hawajalipwa. Ukiangalia fedha imeshaingia serikalini. Kwa hiyo tuwaombe serikali mkae na ule mzabuni, kila mwisho wa mwezi wale wafanyakazi wa Tanzania wenzetu wa Arusha maskini wapate haki yao ya ujira wao kama wakati unavyosema. Kwenye kumalizia, Mheshimiwa Mwenyekiti,
Asante sana Mheshimiwa Gambo, muda wako umeisha.
naomba sekunde chache kumalizia. Mheshimiwa Mwenyekiti, nitumie.
Sekunde moja malizia Mheshimiwa Gambo.
Mheshimiwa Mwenyekiti, nakushukuru kwanza wewe binafsi, lakini pia naishukuru na serikali yetu kwa kweli kwa kutenga bilioni 1 kwa ajili ya kukarabati soko la Samunge, bilioni 1 ya kukarabati soko kuu na bilioni 1 ya kukarabati soko letu la Kilombero. Baada ya kusema hayo, Mheshimiwa Mwenyekiti, nashukuru sana na namtakia Mheshimiwa Waziri na timu yake kila la heri.
Asante sana, asante sana Mheshimiwa Gambo. Mheshimiwa.